Asante sana Mheshimiwa George Aladwa, Spika wetu Mheshimiwa Moses Wetangula, Mama County na wajumbe marafiki zangu ambao wako hapa. Tumsifu Yesu Kristo. Mimi nimefurahi kufika hapa siku ya leo. Nimekuja hapa kushuhudia hii kazi nzuri ambayo inafanya hapa Bidii Primary School na huyu mjumbe yenu George Aladwa na Mama County Esther Passaris. Mjengo hii ambayo tumekuja kufungua hii ambayo inajengwa na Esther Passaris hii ni mjengo ambayo itatatua shida mingi katika shule hii. And it takes a woman who understands the job description to implement such a building in such a school. Na nimefika hapa kusema Esther Passaris na George Aladwa, Mungu awapatie maisha marefu mpaka wale maadui zenu washangae. Jambo ya pili ambaye imefanya nimefurahi sana kufika hapa. Nimefurahi kwa sababu huyu mjumbe wenu George Aladwa, hata kama mimi na yeye tunatoka jamii moja huko mkoa wa Magharibi, zamani kwa sababu ya tofauti ya kisiasa ilikuwa hatuonani macho kwa macho. Zamani kabla ya broad based alikuwa ananiambia vile natukana baba, alikuwa ananiambia nikikanyaga hapa Makadara atachukua injini yangu aende nayo nyumbani. Lakini nafurahi kwa sababu leo nimefika hapa, tuko mrengo moja ya broad based, injini yangu mpya, leo niko na amani, nitarudi nayo nyumbani. Kwa hivyo hii broad based, mbali na kupatia nafasi wale wanachama wa ODM walete fikra yao, ideas yao mzuri ya kusaidia kubadilisha maisha ya wananchi. Leo tuko na utangamano kila sehemu ya nchi ya Kenya hii, na ndio nakuwa hapa kusema wale walioleta broad based, Mungu awabariki sana. Na kwa vile na mimi pia naambia chairman party leader mpya wa ODM kijana Dr. Oburu Oginga, naambia Oburu Oginga, you are a new broom in ODM. You must take your rightful position. ODM is now the minority party in the National Assembly after the collapse of Azimio. Because Azimio has collapsed, I want to ask my friend Dr. Oburu Oginga achukue broom mpya, afagie wale watu ambao walikuwa wanahudumu katika kamati chini ya Azimio. Yule ambaye anahudumu kama deputy minority leader chini ya Azimio, sababu Azimio imekufa, ODM should whip all of them, na wanachama wa ODM wachukue nafasi ya wale ambao wanakuja kusabotage maneno ya broad katika serikali yetu ya Kenya hii. Na kwa vile nimefika hapa, na mimi pia ni mtu ambaye natoka Ingo. Maisha yangu nilianzia hapa Jerusalem wakati nilikuwa kijana mdogo hapa Nairobi. Huyo George Aladwa mwaka wa 2011 2013 hapo mimi ndio nilikuwa kijana yake ya mkono ya kurusha mawe ya kupiga watu ambao walikuwa wanapinga yeye asikuwe meya wa Nairobi hapa. Tukapiga watu mawe mpaka huyu George Aladwa akakuwa meya wa Nairobi. Sababu ya hiyo mimi najipiga faini leo, napatia ule mwalimu ya shule hii shilingi 100,000, wanafunzi wa kule lunch, wanafunzi wa kule chakula hapa, ndio wajue mtu ya ushago pia amekuja na pesa ya kuwapeleka mbele. Mungu awabariki, tuende mbele.